Simba Sport Club leo wakitarajiwa kuvana na wenyeji wao Dodoma Jiji FC katika mechi ya Ligi Kuu Bara, wameamua kwenda na mziki wa maana wenye wachezaji 20. Mabingwa hao watetezi wa Ligi Kuu Bara leo Alhamisi watakuwa kwenye uwanja wa Jamhuri Dodoma kupambana na wenyeji wao hao, ukiwa ni mchezo wa kiporo. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante na karibu. Tunaambiwa Simba Sport Club na Dodoma Jiji kukiwasha leo Dodoma. Naam, ni kwamba kila timu leo inahitaji ushindi kama kuweka heshima, jambo ambalo inaofanya mchezo huo kuwa wa kibabe. Simba yenye pointi 35 katika msimamo wa ligi ikishika nafasi ya pili itapambana na Dodoma Jiji inayokusama imejikusanyia pointi 22 ikiwa nafasi ya 10. Akizungumza na Talent Online TV, meneja wa Simba Abbas Ali ameweka wazi kuwa wamelazimika kusafiri na kikosi cha wachezaji 20 huku wengine wakibaki jijini Dar es Salaam wakiendelea na programu za mazoezi walizopewa na kocha wao raia wa Ufaransa Didier Gomes da Rosa. Miongoni mwa wachezaji walioachwa jijini Dar ni Erasto Nyoni, Junior Lokosa raia wa Nigeria na Perfect Peter Muduhwa raia wa Zimbabwe. Anasema kuwa ujumla kikosi cha wachezaji 20 kilichosafiri nacho kiko salama na kwamba tupo tayari kwa ajili ya mchezo dhidi ya Dodoma FC. Kwa jumla kocha Didier Gomes ametuhakikishia ushindi kwenye mchezo huo, hivyo ameomba mashabiki wote kuisapoti timu hii kwani ina kila sababu ya kupata matokeo mazuri na kutoa pointi 3 huku ugenini, alisema. Lakini pia kwa upande wa kocha Dodoma Jiji FC Mbwana Makata amesema kuwa kikosi chake kina hatihati ya kuwakosa nyota wawili ambao ni Saif Karihe na Rajab Mgalula, ambapo Mgalula anasumbuliwa na majeraha huku Karihe akiwa amechelewa kujiunga na kikosi kutokana na kuwa na matatizo ya familia. Anasema kikosi changu kiko vizuri licha ya kwamba kuna uwezekano wa kuwakosa wachezaji wawili kubwa. Tumejiandaa kuvuna pointi 3 mbele ya Simba. Tunaiheshimu, ni timu nzuri sana ambayo ina wachezaji wenye maarifa mengi, hivyo tutahakikisha tutapigana kulinda rekodi yetu ya kutofungwa mchezo wote katika uwanja wetu wa Jamhuri, alisema Makata. Lakini pia mapema tu jana asubuhi, msafara wa wachezaji wa Simba na viongozi wao baada ya kutoa Dodoma walipata mwaliko wa kuhudhuria kikao cha Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakiwa bungeni, wachezaji na viongozi wa Simba walipata muda wa kutambulishwa mbele ya wabunge, jambo ambalo wengi walionekana kufurahia. Kisha baadaye wakapata muda wa kupiga picha ya pamoja nje ya bunge. Bwana, hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante kwa wewe ambaye usha subscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo, ndo mara ya kwanza unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine, pia niseme kwa heri.